Unaposikia sauti hii basi jua ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe lakini pia umesha turn on notification. By the way, kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata bwana. Wote tunafahamu kwamba Simba ina tatizo la beki wa kati pale ambapo tunafahamu Gerson Fraga, wengine wanamuita Gerson Fraga Vieira kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Sasa wengi wakasema kwamba kunahitajika kitu katika klabu bingwa ambapo Simba anaenda kule. Kunahitajika kitu kifanyike katika safu ya ulinzi pale, mabeki wa kati na kuhusishwa na wachezaji wengi wengi kuja kuziba pengo lake. Sasa habari ambayo nayo inaniambia Fraga atibua mipango Simba ni kwamba kupitia kwa Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sport Club amesema kuwa kukosekana kwa nyota wake Gerson Fraga kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United ya Nigeria kumetibua mipango yake. Bwana we, sawa. Lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu kule ni Talent Online TV. Ni kwamba Fraga ambaye kwa sasa anatibu jeraha la goti ambalo alilipata kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Biashara United atakuwa nje ya kwa muda mrefu kabla ya kurejea uwanjani. Simba ina kazi ya kusaka tiketi ya kutinga hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambapo mchezo wa awali itacheza kumenyana na Plateau United ya Nigeria katika hati ya Novemba 27 au 29. Lakini Sven ambaye ni raia wa Ubelgiji anasema alikuwa kwenye mpango wa kikosi changu na ni mchezaji ambaye alikuwa akitimiza majukumu yake vizuri, ila nitamkosa kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, hivyo ule mpango wa kwanza umekwama. Lakini hatutakuwa naye kwenye mchezo wetu ambao utakuwa na ushindani mkubwa, hivyo ni hasara kwetu. Hivyo tuna kazi ya kumtafuta mbadala wake haraka haraka iwezekanavyo. Hivyo ndivyo alivyomaliza Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha wa Simba Sport Club ambaye pia amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi msimu wa 2019 2020, lakini pia na hivyo kutinga kwenye kuwania ile klabu bingwa Afrika. Ndivyo kwa hiyo mambo anakwambia Gerson Fraga ameweza kutibua mipango yake. Ni kweli, hebu tuangalie kwamba nini kitakachoweza kufanyika baada ya hapo. Lakini habari nyingine ni kocha wa Nkana apigana na mashabiki baada ya kichapo cha goli 5. Bwana we, ni kwamba Green Buffaloes imeifunga Nkana FC kwa mabao 5-0 kwenye mchezo wa Zambia Super League na kupelekea mashabiki wa Nkana kumshambulia kocha wao Manfred Chapinga, naye bila kusita akaamua kurudisha mashambulizi kwa kupigana na mashabiki na shabiki huyo. Sasa hii mambo tena inakuwaje? Kwani kufungwa si kawaida. Barcelona akafungwa 8, unafungwa 5 tu na kasirika. Haya bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia nakutana na notification. Kuombe tu uendekaa kwako ni mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo wanasomeka subscribe, lakini baada ya hapo kutatokea kialama cha kikengele, kiguse hicho, nikimaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia nikukumbushe Instagram account kwa habari za michezo na burudani siku 7 za wiki, masaa 24. Hakikisha kwamba unatufollow kule ili uweze kupata update zetu. Basi kutoka hapa Talent Online TV niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na pia niseme kwa heri.